Nairobi wanataka kujua kazi ambayo tunaifanya tangu nimeanza hii mikutano wiki iliyopita. Wanataka kujua habari ya Tanzania ikoje, na Wakenya na kila nchi. Jana nilikuwa nazungumza na Voice of America asubuhi. Watu wanataka kujua habari ya uchaguzi mkuu huu ikoje. Ukiangalia vyombo vyetu vya habari, ukifungulia TBC, ITV, sijui nani nani nani,
Wamepigwa mikwala.
Sasa ni hivi, yani inakuwaje? Nyie wananchi mnaonyeshwa, ukitaka kuniona inabidi uangalie WhatsApp. Magufuli akitaka kuniona inabidi naye aangalie WhatsApp. Ma CCM wenzake wakitaka kuniona inabidi waangalie WhatsApp.
Yes.
Tumwambie rais vyombo vya habari umuone Tundu Lissu kwenye TV, sio kwenye WhatsApp. Tunafahamu Ikulu ana bando kubwa kweli kweli, lakini kuangalia kwenye WhatsApp rais mzima ni sawa sawa. Kwa tumwambie Rais Magufuli, fungulia vyombo vya habari utuone sawa sawa, utusikilize sawa sawa, sio unafanya fanya hivi kama huu wa leo sasa hivi. Na kila mahali ambapo tumepita Watanzania wamekuja kwa maelfu. Kwa hiyo kama mnafikiria TBC kutangaza mambo yenu peke yenu itatuzuia, kimbunga hiki hakizuiliki.
Mwambie hii ni tsunami.
Sasa hilo nalo limekwisha. Nataka tuzungumze habari za maisha yetu, sawa sawa.